Mtazamaji, watu wenye ulemavu wa viungo hukumbana na changamoto kadha wa kadha ikiwemo ya kushindwa kuyafikia maeneo mbalimbali kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali au kufanya mambo tofauti tofauti. Hii leo shirika la The Desk and Chair Foundation kutokea Mwanza imefika hapa mkoani Tabora kwa ajili ya kugawa viti mwendo kwa ajili ya walemavu hawa wa viungo. Nao wamepata nafasi ya kulishukuru shirika hilo, lakini mbali na hapo viongozi wa SHIVYAWATA mkoa wametoa neno, lakini pia kuwataka wadau mbalimbali kuendelea kutoa msaada wa viti mwendo.
Kwa majina naitwa Joyce Charles, natokea Mwanza, ni mmoja wa wadau wa Desk and Chair Foundation. Lengo la kuleta hivi viti ni kuwafanya watu wenye ulemavu hasa hasa waweze kujiongea, waweze angalau na wao kufurahi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ikiwemo labda maeneo ya shule, lakini pia maeneo mengine ambayo watakutana na watu wengine ambao hawana ulemavu kwa ajili ya kuchangamana, kuondoa ile kujinyanyapaa kwanza wao wenyewe wenye ulemavu, lakini pia hata jamii kupunguza unyanyapaa, kwa sababu watu wengi wanakuwa na fikra potofu kichwani mwao kwamba mtu akiwa ni mtu mwenye ulemavu hawezi kufanya kitu chochote.
Kwa jina naitwa Roda Elias Matongo, ninatokea Ng'ambo Tukutuku, Tabora hapa. Mimi kwa kweli nashukuru sana kwa kupata kiti mwendo, kwa sababu mwanangu huyu alikuwa hawezi hata kwenda sehemu yoyote mpaka nimbebe, lakini kwa sababu nimepata hiki kiti mwendo, kwa kweli naona mambo yataenda vizuri, hata kama nampeleka stendi ya gari kuchukua kwenda shule, tulikuwa tunambeba mgongoni kwa kweli, manake kuna umbali kidogo kutoka hapo nyumbani kwenda barabara ya lami ambapo anapochukuliwa na gari kwenda shule. Lakini kwa sasa hivi mambo yatakuwa mazuri, atakuwa anaenda kanisani, tutampeleka kupitia hiki kiti mwendo. Kwa kweli nawashukuru sana.
Kwa majina naitwa Nuhu Gervas Bitulo, ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, na nimefurahi sana asubuhi hii ya leo kupata msaada huu kwa ajili ya hawa vijana wetu hawa, huyu hapa na huyu hapa. Lakini kwa niaba ya wazazi, mimi naweza kusema kwamba Mungu wa mbinguni awabariki wale wote ambao wamejitolea na kutoa vitu hivi kwa ajili ya msaada kuwasaidia vijana wetu hawa. Lakini pia niseme kwamba hawa vijana walikuwa wanashinda chini ya mwembe muda wote, wamekaa tu, lakini sasa na imani sasa wataanza kwenda mpaka shule kwa ajili ya kusoma. Kwa mfano kama huyu ana miaka 11, ni vizuri sana ajue hata kusoma ABCD, itapendeza zaidi. Ni kwamba hawa wote tunaowaona hapa wote wamefurahi ndani ya mioyo yao, wanamshukuru Mungu kwa sababu kwa kuwatumia ndugu zetu wamefanya jambo kubwa sana.
Namshukuru Mungu kunipa za baskeli. Majina naitwa Rehema Paulo. Kwenda senta au kanisani. Namshukuru, namwambia asante.
Naitwa Chale Shengo. Nashukuru kupata hii baskeli, wanisaidie wakina Jose kuiendesha. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Pili Musa Kasimu, ni katibu wa SHIVYAWATA mkoa wa Tabora. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa shirika lililotoa viti mwendo, kwani mahitaji tunayo mengi sana, watoto ni wengi wanaohitaji hivi viti. Kwa hapo walipotusaidia, wametusaidia pakubwa sana. Kuna watoto wanatakiwa kwenda shule walikuwa wanakwama kwa ajili hawana msaada wa viti mwendo. Tuwashukuru sana, Mwenyezi Mungu awajalie sana sana kwa hili walichokifanya. Tunaomba kabisa, yani kama kuna uwezekano wazidi kutusaidia, kwani watoto wenye mahitaji ni wengi mno. Walipotusaidia ni pakubwa sana. Watoto wanashukuru sana, wazazi pia wanashukuru sana. Sisi kama shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu mkoa wa Tabora tunatoa shukurani za dhati sana kwa walichokifanya. Mwenyezi Mungu awabariki sana.